Mtazamaji wa Crown Digital, Sugar Blessed Tila aka Mbarikiwa, na leo nimekutana na one of the favorite couple katika kiwanda cha Bongo Movie. Niko na Mulky pamoja na ISARITO. Mambo zenu?
Poa.
Kupoa?
Niko poa.
Mulky, tumetoka kwenye Valentine hivi karibuni, nataka kujua ISARITO alikupa zawadi gani?
Mm. Hapana, hakunipa chochote.
Kweli?
Eh, sijampa chochote.
Na wewe ulimpa zawadi gani? Kwa nini?
Kwani upendo si ni upo kila siku?
Okay.
Eh, si Valentine kwetu ni siku tu ya kawaida. Alafu huyu mwanangu hatuna haja si mambo ya Valentine na nini.
Okay.
Mm.
Mwanao katika mlengo gani? Yaani mwanao hampo katika mahusiano au?
Kwani kuna siku tumesema we are dating?
Really? Sisi tunawatambua kama nyinyi, ndio maana hata nilivyotoa intro yangu nimesema niko na mmoja ya favorite couple.
Uh-huh, where?
Tukipita hata kwenye posti zenu.
Umesema favorite couple kwenye kiwanda cha filamu.
Okay.
Yeah.
So unataka kuniambia Mulky na ISARITO hampo kwenye mahusiano?
Lini tumesema tuna mahusiano?
ISARITO ya kweli haya?
Sure.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo hata zawadi ya urafiki siku ya Valentine ilikuwa haipo?
Hapana, huyo sio. Au msikiaje anasema ameolewa. Ndio maana ameshtuka kusema zawadi. Nahisi labda alipewa na mume wake, sasa mimi nampaje zawadi mke wa mtu?
Kweli? Hampo kwenye mahusiano?
Sure, yaani mbona uko serious? Yaani kama wewe uko unaamini kama ni serious.
Nimekuwa surprised.
Unajua unafanya interview. Yaani uko serious?
Niko serious.
Du, hatari.
Ndugu watazamaji, mnawasikia ndugu zetu. Anyways, Mulky, hongera. Nimeona upo kwenye video ya Colored. Natamani kujua experience yako ya kuwa video vixen. Najua wewe ni mwigizaji, lakini being a video vixen pengine labda kuna utofauti kidogo. Ilikuwaje?
Kabla ya kuwa mwigizaji nilikuwa video vixen.
Oh, sijawahi kujua hiyo.
Yeah. Pole.
Okay. Kufanya kazi na msanii mpya imekuwaje experience?
Ah, so ngumu sana. Unajua ukiwa mwimbaji
Okay.
hauna haja ya kuwa na sanaa hiyo, ila ukiwa msanii wa filamu, ukiwa bado labda tuseme sanaa yako haijakuwa kubwa kidogo, inakuwa ni shida.
Okay. Okay.
Kwenye music ni unaimba tu, action zako unafanya ni za kawaida. Japokuwa kuna muda alikuwa anatusumbua kidogo kwenye swala la anaambiwa piga simu alafu geuka muone demu. Ilikuwa ni kipengele.
Okay. Kwa sababu bado hajazoea.
Yes, kwa sababu sio mwigizaji, yeye ni msanii wa kuimba, mwimbaji, umefahamu eh?
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kidogo hapo ilituchukua kidogo kurudia rudia.
Okay. Umesema kwamba zamani ulikuwa video vixen. Mimi naamini hii video wapo watu wengine ambao kama mimi walikuwa hawajui kama ulikuwa video vixen. So kupitia hii video labda itarudisha simu nyingi za wasanii kukutafuta kufanya kazi. Dau lako litakuwa liko vipi?
Simu nyingi nilikuwa napokea kabla ya video hii, nilikuwa na wakatalia wengi tu.
Okay. Why?
Nilikuwa nishatoka kwenye video vixen.
Okay.
Lakini Kaladi sijui alilala wapi hiyo siku. Kwa hiyo amshukuru sana Anskana, simu ya Anskana kiukweli nilishindwa tu kumkatalia. Nikasema fine, acha nimsupport.
Okay. Kwa nini uliamua utoke kwenye hii video vixen?
Sijui kwa nini, ila nafsi yangu tu ilitaka kumsupport Kaladi.
Okay. Sawa. ISARITO, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wapata nafasi ya kuzungumza, na katika mazungumzo ambayo umeongea kwenye official launch ya video ya Colored umezungumza kwamba ikitokea siku amepata nafasi zaidi asiwasahau hao ambao sasa hivi wanampigania. Nataka utupe experience yako wewe katika uigizaji. Kuna lolote limeshawahi kukutokea labda ndio maana ukampa huo ushauri Colored?
Hamna. Hamna lilotokea.
Okay.
Lakini nimeona nguvu ya kutowasahau ambao wamekupush kwa namna moja ama nyingine. Sio lazima umkumbuke kila mmoja, kwa sababu unajua muda mwingine Mungu anakuletea watu wakusaidie tu, afu anawapoteza watu, afu ujielewe. Hivi kwa nini nilikuwa karibu na yule? Afu kwa nini nimevuka hichi kipindi yule simuoni tena? Unajua hii inatokea hii.
Okay.
Lakini mbaya ni vizuri kuwakumbuka.
Okay.
Unajua ndio maana nimejaribu kumshauri hilo kwamba hawa wanaokupush sasa hivi unavyohangaika, kwa sababu ukisikiza historia yake anakuambia amestruggle kwenye kutoka, ashakuwa amepiga debe, amefanya nini. Kwa kama kuna watu wamekuamini, wamekutoa mtaani, wamekupa platform, wamekupa njia, wakumbuke. Kumbuke sana mtu anayekupa njia kuliko anayekupa pesa.
Okay.
Huyo anakupenda kweli. Kwa hiyo hata akiwasahau hata Mungu anaweza akakufanyia, unajua. Yaani kwa nini unasahau watu ambao mimi nimekupa? Japokuwa sio lazima mkumbuke kila mmoja kama nilivyosema. Lakini hao ndo watu wake wa kweli ambao wanaanza naye chini, anatafuta nao, unajua.
Okay.
Imagine mtu yupo na wewe anakuthamini ukiwa una kitu.
Yeah.
Huyo mheshimu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe mtu ambaye ulianza naye toka bado haujafahamika ndio uko naye mpaka sasa hivi?
Wengi nipo nao, lakini japokuwa sio lazima nitembee nao.
Yeah.
Unajua katika utafutaji wa mwigizaji na mwimbaji ni tofauti. Yeye kama unajua waimbaji kama hivyo, manager always yuko pembeni, tofauti na sisi waigizaji. Japokuwa wale waigizaji wengine kuna sehemu wamefika unakuta naye manager anakuwepo always pembeni, lakini bado ni tofauti ya mwimbaji na mwigizaji, kuna tofauti unajua.
Okay.
Kwa wapo lakini sio wote, ila wapo.
Okay. Sawa.
Yeah.
ISARITO na Mulky wanakaa pamoja?
No, sasa mimi nakaja na mke wa mtu.
Kuna zile content zenu ambazo mnakuwa ziko mko gym. Kuna zile content ambayo naona like wewe ulikuwa unalala chini, yeye yuko analala juu yako, then mnapiga push up. Umesema ni mke wa mtu, nataka kujua mume wake ana feel aje akiona mke wake anafanya content kama ile.
Sisi ni kazi, sisi tunatangaza gym. Unajua gym tunaenda sisi ni sehemu ya promotion.
Okay.
Kwa hiyo tunatangaza kwamba couple inaweza ikaja gym ikajiachia ikafanya. Kama ambavyo sasa shangae mimi kunilalia gym wakati kwenye movie na mkisi.
Ah.
Sitakuwa chizi huyo.
Na wewe kwa hiyo na wewe upo kwenye mahusiano yako mengine kabisa?
Ah, mimi niko single.
Uko single? Haya, Mulky. ISARITO ananiambia yeye yuko single lakini wewe umeolewa. Hivi ni kweli?
Mimi najua mbona kama yuko single mwaka wa pili.
Fanya hivi. Tuonyeshe kule. Hii ni pete ya ndoa?
Wewe unaionaje?
Mimi naona ni kama urembo, kama hii yangu niloivaa.
Kwani kuolewa siku hizi lazima pete ndo ijulikane kwamba wewe ndo nini?
Yeah,
Unaweza ukawa umevishwa pete na watu wanapiga tu.
kwa hiyo utembee na pete ya ndoa.
Ya nini? Sio lazima, mimi najua nimeolewa.
Okay, nice. Nataka kujua mahusiano yako wewe na huyo mume wako ambaye hata usimtaje, lakini kama hivyo watu wengi wanahisi kwamba wewe na ISARITO mko kwenye mahusiano na kazi zenu hivyo zipo hivyo. Yeye hapati wasiwasi au yanatetereka labda kuwa na trust issues?
Kwa nini atetereke na mtu ambaye naigiza naye na kati yeye ananimiliki na nalala naye na amka naye? Kwa nini atetereke na hilo?
Okay.
Tunavyoenda kufanya hizo content zetu anakuwepo pembeni. Kila kitu anakijua. Kwa nini atetereke?
Okay.
Yeah, mwanaume wangu anajiamini.
Nice. Mwisho kabisa nataka kujua kitu gani ungependa kuambia waigizaji wa kike ambao wanakuangalia wanatamani kuja kuwa kama Mulky siku moja?
Wasimamie kwenye ndoto zao.
Okay.
Yeah.
Na wewe ISARITO, najua kuna watu wengi sana ambao uko nyuma wanakuangalia na wanatamani siku moja wangekuwa kama ISARITO, na neno gani la kuambia?
Wapambane tu kama kesho haipo.
Okay. Thank you very much for your time.
Sio bora.
Haya, asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.